Getini, tunaomba masikio yenu. Tulisema na tuliahidi na tumetekeleza. Kwanza niwashukuru kwa kuitikia wito wetu, mmetupa faraja kubwa, na nyinyi katika industry hii mna dhamana kubwa sana kuiweka juu. Sisi na nyie tumekuwa marafiki miaka nenda rudi, tunashirikiana katika kazi zetu kwenye habari mbalimbali. Nia ni kuifanya tasnia yetu ifike sehemu kila mmoja ajivunie ana mchango kwa msanii mmoja mmoja aliyekuwepo hapa. Mimi naamini kabisa bila nyinyi hatupo sisi. Bila nyinyi, nyinyi mna mchango mkubwa sana kwenye maisha yetu. Maana Watanzania wanataka kujua habari za Ray, wanataka kujua habari za JB, wanataka kujua habari za Anti, wanataka kujua habari za Batuli, wanataka kujua habari za Mlela, Dude, wanataka kujua habari za Chuchu. Wanazipataje na wako Simiyu? Wanazipataje wako Tabora, wako Urambo, wako Nzega? Wanazipata kupitia nyinyi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni washukuruni sana sana. Bila nyinyi hatupo sisi. Na leo mmedhihirisha kwamba mnatupenda kwa hali na mali na mnaipenda sanaa yetu hususan ya Bongo Movie. Hakuna sanaa nyingine kubwa katika history hii kama industry ya filamu. Industry ya filamu ni kubwa mno, kubwa sana duniani kote. Kuanzia kutengeneza documentary, filamu na nini. Yaani filamu ina ushawishi mkubwa. Na hakuna msanii wa filamu anayeweza kuiacha filamu mpaka anazeeka bado ana act. Kwa hiyo ndio utajua tanuri la filamu lilivyokuwa kubwa. Sasa tulisema saa 7 kamili majeshi yataingia. Nadhani mnamuona hapa kuna Dharmendra, pembeni kuna Amrish Puri, kuna mambo matamu tunataka tuyaweke kwenu. Kuna Mamalini kule mwisho kama mnamkumbuka. Tuna mambo matatu na mengine watakuja kuyazungumzia wenzangu, kwa bwana Ray, kwa bwana Dude, JB, wakina Anti watakuja kusema hapa. Mimi nafungua tu njia. Watoto wafanyaje? Wapite. Ndani ya miaka 15 20 hakuna industry kubwa Tanzania kama ya Bongo Movie, ilikuwa juu sana. Na toka huru watu walikuwa wananunua kazi zetu kupitia CD. Dunia kila siku inavyozidi ndio dunia inapozidi kufanyaje? Kubadilika. Watu wanabadilika duniani huko. Technology zinazidi kuwa kubwa. Tukatoa kwenye CD tukafanya vizuri sana. Tukapata mastaa wengi Tanzania, Rwanda, Burundi, Kongo, na tulikuwa mpaka kuna watu wanatoka Uingereza wanasema usilete kitu kingine chochote, niletee CD tu za kina Ray na Kanumba, sijui za kina JB. Ilikuwa ni biashara kubwa sana. Lakini kila siku inapozidi kuna mambo mapya yanazidi kubadilika. Tukatoka hapo, ona Mungu alivyokuwa mkubwa. Mungu fundi. Dunia imetubadilisha tena, tunaingia sasa hivi na kuwatangazia Watanzania milioni 60 waliokuwepo ndani ya nchi yetu na Watanzania ambao wanatamani kutuona nje ya nchi yetu ambao ni wengi wa diaspora huko. Hawa Watanzania kila siku wanasema, Ray, mbona kazi zako hatuzioni? Anti vipi? Tunawaambia tunapika ugali. Jamani, ugali umekuiva. Na hii nawaambieni ugali umekuiva. Sasa hivi tunaenda kuonekana kwenye online. Swahili Afrix online duniani tunaenda kuonekana. Na tunaonekana kwa kishindo. Movie zetu kama mnavyoziona hapa kwenye hizo banners tumeshaanza, hatubipu. Sasa hivi tena mtu wote tena kwenye CD sio kwenye nini, kama watakuwepo wasanii wadogo wadogo, lakini sisi majemedali nguli. Sasa hivi dunia inatuhitaji online. Do you understand? Do you understand? Maana naona kama it is not reachable. I'm prepared kwamba tunaenda kuonekana online. Kama tunaenda kuonekana online na hawa Swahili Afrix kwa nchi nyingine za wenzetu washafika Uganda, washafika online, Ishafika huko Kenya. Sisi tu ndio tulikuwa tunalegalega. Lakini kwa awamu hii ya tano ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, wawekezaji wa maana wamezidi kujitokeza. Tuchukue nafasi hii kuwashukuru Swahili Afrix pamoja na ndugu yetu ambaye ametusababisha mpaka kufika hapa tulipo, Bwana Odhea. Simama, just hi. Say hi. Lakini vile vile nikasema kabla sijamuita mtaalamu hapa na kabla sijawakaribisha ndugu zangu, nimeambiwa niseme maneno matatu. Lile la kwanza. La pili, Swahili Afrix inategemea kuzinduliwa Mlimani City tarehe 30. Tarehe 30 tutakuwa pale na red carpet ambayo haijawahi kutokea Mlimani yote ile. Haijawahi kutokea yani. Ni kama ile Mamtoni huko. Lakini vile vile tunategemea kuwaleta watu nguli ambao sasa hivi mimi naongea nao sana. Juzi you can call me Will Smith, yeah? Yeah. Tunategemea kuwaleta wasanii nguli ambao tayari tumeshafanya nao mazungumzo, wanakuja. Will Smith and
Genevieve.
Will Smith anakuja, Genevieve anakuja pamoja na Sauti Sol. Ndio hiyo hiyo, mtaelewa tu. Kwa hiyo hao wote wanakuja, itakuwa Mlimani City. Lakini vile vile tutaonyesha filamu mpya na tutaonyesha uwezo wa wasanii wetu waliotengeneza kuanzia leo. Siku hiyo JB atazindua filamu yake mpya. Kama mnavyomuona, mjawahi kumuona JB akiwa na kipara. Hiyo filamu amecheza kama mganga, mpya itazinduliwa pale. Ray anacheza kama Taira, amecheza mpya, inazinduliwa pale. Mlela kwetu umejipanga. Anti ana filamu yake inaitwa Welcome Back Baba Cookie. Yaani kuna vitu vipo. Kwa hiyo niwatahadharishie ndugu zangu, karibuni sana. Hiyo tarehe 30 tutagawa kadi kwa nyinyi. Tumejipanga. Na baada ya kusema hayo, nitamkaribisha ndugu yangu ambaye atasema, lakini washukuru watu ambao wako online live sasa hivi. Tuna ETV online wako live, tuwashukuru sana. Ayo TV tunawashukuru sana. Naambia kiwanda cha filamu kimezaliwa upya. Sasa hivi tunaenda kwenye nini? Online. Sami Misago, Dazan, Bongo 5 na Dizim, tunawashukuru sana, na wengine wote mliokuwa kwenye viganja tunawashukuru sana. Lakini sasa hivi sisi hata kuonekana onekana, yani sisi sasa hivi nataka kuambia hakuna sasa hivi, yani mnavyotuona hapa sisi ni wasanii wa hali ya juu sana. Ile kuonekana hata huko kwenye mabaa hatupo tena huko. Tunataka meeting na nyinyi ndio kama mnavyotuona hapa Hyatt. Mna maongezi na sisi labda sehemu nyingine. Tuna maongezi mengine labda tunaenda labda nchi jirani au Zanzibar hapo, ndio yani ndio hivyo vikao vyetu. Kwa sababu tumekuwa wa kimataifa zaidi. Do you understand? Yes. Welcome.
Shukran sana. Kwanza ningependa kuanza kuwashukuru.
Mpira pasi.
Okay, kwanza ningependa kwa kujitambulisha, naitwa Nazir Atul. Nafanya na Swahili Flix kama kwenye digital marketing team. Kwa muda mrefu sana, nitasitisha kidogo, nitaongea kidogo. Kwa muda mrefu sana heshima au taadhima imepungua sana katika movie industry yetu ya Tanzania. Mi wakati nakuwa nakumbuka nilikuwa nawaona watu wakubwa sana, nawapa heshima, najifunza mengi kupitia hizi movie. Asa chukulia watoto wangapi wakati huu hii generation inayokuwa wanakosa mangapi ambao hawakuyaona au wamekosa kuyaona kwa sababu ya matatizo, labda filamu imekuwa kwenye upande wa CD ni tatizo. Asa chukulia hii platform yetu mpya, tunataka kurahisisha hiyo kazi iwe rahisi zaidi. Mtu aweze kupata movie yake, kichekesho chake, documentary, chochote kile kinachomhusu Mtanzania au artist wa Kitanzania pale popote alipo, nje ya nchi, ndani ya nchi, hata vijijini huko ambako hamna internet. Kwa hiyo kwa sasa kuna mipango miwili au mitatu tofauti. Kwa mfano utaweza kulogin kwenye website yetu, hiyo ni ya kwanza. Baadaye ndani ya wiki hii tunategemea Application zetu za Android na iOS zitoke, ambako unaweza kuwa unaweza kustream movie popote pale ulipo. Kwa mfano, unaweza kudownload uangalie baadaye, au unaweza kustream pale pale online. Kwa hiyo nyinyi kama nyinyi waandishi wa habari tunawashukuru sana, na ni kati ya watu sekta kubwa zaidi muhimu Tanzania, au kwenye sekta kubwa upande wa filamu ambao tunawahitaji kama tunavyohitaji mtu mwingine yoyote, kwa sababu nyinyi ndio mnatambaza au mnatengeneza hizo njia kwa kila mtu kumuelewesha au kumpa njia nini kinatokea. SwahiliFlix inakuja kuleta heshima kwa wasanii wetu wa Kitanzania. SwahiliFlix inakuja kumrahisishia mtazamaji yote au mpenzi wa Tanzania wa movie ya Kitanzania nje ya nchi au ndani ya nchi aweze kuiaccess hiyo movie, kuiona kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo hayo mengine yote yanayofuatia ni kuweza kutengeneza hiyo platform au njia mpaka kufikia hapo. Tutaita wasanii tofauti mbalimbali wa kuweza kutupa exposure, kuweza kututangazia zaidi jina letu. Ila kwa sasa Watanzania wetu tunawaomba popote pale mlipo, kama unaweza kusubscribe, kuweza kujoin kwetu. Package zetu ni very cheap, ni bei rahisi sana. Kwa mwezi ni 16,000, hiyo ni dola 7.99. Kwa siku tatu, kwa miezi mitatu 48,000, kwa miezi sita 63,000. Ila tukiangalia hii biashara au tukiangalia hii bei tunazozitaja hapa, unazitumia mara ngapi kwa siku, kwa vitu vingapi tofauti? Siwezi kwenda into detail zaidi kuongelea mambo, lakini ni kwamba kama kweli sisi ni wapenzi wa Tanzania, wapenzi wa movie, wa sanaa yetu, heshima au tuko tunajifunza kupitia movie zetu, tafadhalini, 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 majumbani, nje ya nchi, ndani ya nchi, subscribe, fuatilia kuhusu SwahiliFlix, utaweza kuona mengi, utajifunza mengi na mambo mengine hukuwahi kutegemea hapo humo. Tunataka kutengeneza show au hiyo launch party yetu ambayo itatokea tarehe 30, 31, Steve alivyosema, haijawahi kutokea. Kama kwa wale ambao mnaangalia BET au MTV, hizo awards zinavyotokaga, kuna heshima fulani inakuwa na hicho kitu. Ndio SwahiliFlix inaita Tanzania kwa yoyote ule, kwa actors pamoja na nyinyi waangalizaji, hadi kwa nchi kwa kijina kwa pamoja. Sijui kama tumeelewana mpaka hapo. Kwa hiyo nendeni, tangazeni, tambazeni huu ujumbe, pelekeni kote, ufike kila sehemu, iweze kutrend kila sehemu. Jamani, SwahiliFlix ndio mpango wa sasa wa mjini. Ni movie kiganjani. Popote pale ulipo, una stream movie, una download movie, vichekesho, sijui nini, vyote hivi. Na hisi nimecover all the best ambavyo vinahusika na hii SwahiliFlix kama application, kama kampuni ya movie.
Ray, karibu. Wenye movie zao sasa wanaongea. Ndio ujue hatutani tani. Together is together.
Habari zenu jamani. Mimi kama mnavyonijua naitwa Vincent Kigosi, ama unaweza kuniita Baba Jaden, sasa hivi na mtoto. Kwa hiyo ni ufahari pia kujiita baba, sio? Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na washukuru waandishi wa habari wote mliokusanyika hapa siku ya leo. Unajua kwa kipindi kirefu sana Watanzania wengi waliokuwa ndani na nje ya nchi walikuwa wanalalamika sana kutokutuona kwamba sasa hivi tuko wapi. Kwa hiyo maisha yanaenda na kubadilika. Kama zamani ilivyokuwa kwamba hatuwezi kwenda mpaka tusome magazeti ama tuangalie TV au redio tusikilize, imekuwa tofauti. Naona sasa hivi kuna blog nyingi sana ambazo watu wanaperuzi tu katika simu na kuweza kuona habari mbalimbali. Na ndio kwa upande wa Bongo Movie ilikuwa tulianza na VHS, tukabadilisha tukaja kwenye VCD, tukaja kwenye DVD. Sasa hiyo platform zinazidi teknolojia inazidi kubadilika kila siku maisha yanapozidi kuongezeka. Sasa hivi ukitaka kumpata Ray, ukitaka kumpata JB, ukitaka kumpata Chuchu Hans, Steve Nyerere, ni kazi nyepesi sana kuingia tu SwahiliFlix na kuweza kutuona humo. Kuna vitu vingi vipya vimekuja, na pia katika huo uzinduzi ambao utafanyika tarehe 30 au tarehe 31 kama alivyosema Steve na wenzangu waliopita kuongea, utakuwa ni uzinduzi wa aina yake, yani haujawahi kutokea Tanzania. Kwa hiyo movie industry ya Tanzania haiwezi kufa, bali ulegalega tu. Kama katika maisha ya kawaida mtu unaweza kuanguka, kujipangusa na kuendelea na maisha kama kawaida. Kwa hiyo niwashukuru sana. Ukitaka kumpata sasa hivi Ray, wewe ingia tu SwahiliFlix, bei rahisi sana kama nilivyoambiwa. Kwa hiyo niwashukuru sana, sina mengi ya kuzungumza kwa sababu wenzangu waliopita wamezungumza yote. Mimi nikizungumza nitakuwa narudia tu. Asanteni sana, washukuru kwa kuja hapa ni hapa.
Asante, tunasogea. Ante Zakeli, njoo hapa. Nasogea tu.
Nisogea.
Mimi na staff tu, anaingia mmoja mmoja. Toka tena na staff mwingine anaingia JB hapo. Toka hapo anamalizia anaingia Beni.
Habari zenu.
Kwa jina naitwa Aunty Ezekiel au unaweza kuniita Mama Kuki. Kwa kifupi, ushawahi kuwa katika situation ambayo mpaka we mwenyewe unajikuta kwamba sasa nimezaliwa upya? Kiukweli industry ya filamu inaenda kurudi upya. Nikisema kurudi, ukweli kabisa kwamba hapa katikati tulifeli kama alivyosema Ray. Kufeli kwetu ni kama kufeli maisha ambayo wewe, mzazi wako au mtu yoyote wa karibu yako anaweza kwamba alikuwa na maisha fulani, baadaye akateleza, akajipanga upya, akarudi. Na sisi kama binadamu ni ukweli tuliteleza, lakini sasa tumeamka na Swahili Flix imekuja kutuamsha upya. So kitu ambacho tunakitegemea ni ushirikiano wetu sisi na nyinyi, kwa sababu si tunaamini bila nyinyi hatuwezi kufanya kitu. Sio nyinyi tu, hata wananchi, hata familia za Afrika, familia hata huko nje, zote zinategemeana na sisi. Kazi zetu tukileta, wao wakitupokea vizuri, basi na sisi ndio pale tunapoinuka vizuri. Kwa hiyo Swahili Flix ni kitu ambacho kinaenda kuzinduliwa tarehe 30, 30, 31 mwezi wa 8. Kikubwa ni kwamba sidhani kama kutakuwa na kuteleza upya, I mean kuteleza tena, kwa sababu mwisho wa siku kitu ambacho tulikuwa tunataka tukifikie ndio sasa hivi tumekifikia. Na ndio maana muda wote mlikuwa mkituuliza kwamba mbona tasnia ya filamu imeanguka, mbona imekufa, labda imeenda na kanumba. Tunajibu tu subirini, mambo mazuri yanakuja. Mambo mazuri ndo haya, na kuanzia tarehe 30, 31 una uwezo wa kusubscribe katika simu yako ya kiganjani, ukatembea na Ray, ukatembea na JB, ukatembea na Batuli, ukatembea na Aunty Ezekiel katika kiganja chako. Movie zetu zote utaziona kupitia Swahili Afrix, kwa sababu ndio sehemu pekee sasa hivi tunaweza kumfikia mtu yoyote. Kama mwanzo ambavyo ilikuwa unaweza kununua CD ukaenda kutuangalia nyumbani ukapelekea watoto, sasa hivi basi tunaomba sasa hivi tuhamie kwenye simu zetu, tuhamie kwenye application hiyo ili tuweze kusapotiana katika hili. Mimi naamini katika nyinyi kufikisha ujumbe kwa jamii, basi ndio mafanikio yetu. Thank you so much. Tukutane tarehe 30 katika uzinduzi ambao haujawahi kutokea Tanzania. Thank you.
Jacob Steven, yeye t-shirt tumetafuta t-shirt zote imeshindikana. Kwa mtusamee jamani. Naona Power Mabula. Welcome Konki.
Assalamu alaikum. Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee namshukuru Mungu na sana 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 kwa fursa hii, na washukuru sana waandishi wa habari ambao mara nyingi tukiwaita mmekuwa mnatusupport, mmekuwa mkituunga mkono sana. It goes without say kwamba bila nyinyi hatuwezi kumove hata hatua moja. Kwa hiyo uwepo wenu hapa ni uwepo wa kipekee sana na tunashukuru. Wenzangu wameongea mambo mengi sana kuhusu tasnia yetu, lakini tafsiri ya kweli Bongo Movie haikuwahi kufa, bali iko katika transition period ya kwenda katika hatua nyingine. Sisi tulichukua tasnia hii kutoka kwa marehemu wazee wetu akina Mzee Kipara, akina Mzee Jongo na wengine wote, tukaipeleka mpaka mahala ambapo imefika. Ray na Anti wametoa mfano hapa kwamba tulikuwa na VHS, tukawa na CD, tukawa na DVD. Kuna changamoto kubwa sana ya technology ambayo tunapigana nayo, na wakati mwingine changamoto hii inapokuja inasababisha to tend kama ku slow down, lakini si kuanguka. Sasa hivi watu wengi, nyinyi mashahidi, hawatumii TV wala redio, wanashinda zaidi na kwenye simu. Kwa hiyo chochote utakachokiweka kwenye simu kitaangaliwa zaidi, na hii imekuwa changamoto yetu. Kwa hiyo online TV ama kwa tafsiri nzuri television ya mtandao ndio jibu sahihi ya kupeleka kazi zetu kwa wateja wetu. Kwa hiyo Swahili Flix ni sehemu sahihi ambayo tunaamini sisi kama maproducer na waigizaji itatusaidia filamu zetu ziweze kuonekana. Na thanks God, zamani ilikuwa wakati tunapeleka CD ni kazi kubwa sana kwa movie ya Ray ikitoka mtu wa Marekani kuipata. Lakini sasa itakapowekwa, atakapokuwa anaangalia hapa Dar es Salaam, ina maana wa Marekani pia ataona. Ndio maana nasema ni transition period. Inaweza ikaonekana kama ni tatizo, lakini sasa hivi tunaamini kwamba soko letu litakuwa kubwa. Ni mashahidi kwa kupitia account zetu za Instagram na Facebook, wateja wetu wa nje walikuwa wakilalamika sana, tuwekee kwenye YouTube, sio tuwekee kwenye vitu. Tanguli sinema haiwekwi huko, sinema inawekwa huko. Umenielewa? Sasa kwa sababu wao wataanza kupata huku, tunaamini soko letu litakuwa kubwa zaidi, kwa sababu zamani kwa DVD Tulikuwa tunauza kwa amount ambayo it's fixed kwa.